Ya leo tuyasikilize matangazo ya Jumapili ya tarehe 28 mwezi wa 4 2019. Ratiba za ibada zetu kuanzia kesho mpaka Jumapili ni kama ifuatavyo. Jumatatu tunakuwa na ibada ya wababa saa 1 hadi saa 2 usiku. Jumanne tunakuwa na ibada kwenye makanisa yetu ya nyumbani. Jumatano tunakuwa na ibada ya vijana saa 12 mpaka saa 2 usiku. Alhamisi tunakuwa na ibada ya wamama saa 10 hadi saa 12 jioni. Ijumaa tunakuwa na mkesha wa kanisa unaanza saa 4 kamili usiku. Jumamosi tunakuwa na darasa la watoto wanaojua kusoma na kuandika saa 9 mpaka saa 11 jioni. Wamama wazazi tunaendelea kuwakumbusha kuwaachia watoto wenu waje kwenye darasa. Idadi ya wanaokuja kwenye darasa ni chache mno. Mwalimu anasema wanafunzi wako 21, jana wamefika 10. Hebu tuone aibu wazazi, watoto wetu wanafundishwa na nani? Amina. Jumamosi tu, siku moja katika wiki, hebu jitahidi, hakikisha mtoto wako anafika darasani. Jumapili ibada zetu zinaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 7:30 mchana. Saa 2 mpaka saa 3 ni maombi, saa 3 mpaka saa 4 madarasa ya Jumapili, saa 4 mpaka saa 7:30 mchana ni ibada kuu. Ratiba za maombi wiki hii inayoanza kesho, Jumatatu tunakuwa na maombi ya Chosen Choir saa 10 hadi saa 12 jioni. Alhamisi tunakuwa na maombi kwa wamama saa 10 hadi saa 12 jioni. Jumamosi tunakuwa na maombi ya wana praise na walimu wa seli saa 10 hadi saa 11 jioni. Tangazo la tatu.